Na kama mnavyofahamu, nimeunda tume pia kuiangalia Wizara ya Mambo ya Nje kama wizara inayotuunganisha nchi yetu na mataifa ya nje. Nilikuwa nahisi kuna mapungufu kadhaa. Kwa hiyo tume ile ni matumaini yangu kwamba itakuja na mapendekezo mengi ya kufanyiwa kazi ndani ya wizara. Moja ya pendekezo kwenye ripoti ya awali, kabla kuweka input zangu na kurudisha kwao, ilikuwa ni kuunda Wizara ya Afrika Mashariki, sababu wameona kabisa ile gap iliyopo. Lakini kasema kuliko tuongeze gharama za serikali kuunda wizara mpya ya Afrika Mashariki, ni vyema tuweke watu wawili watakaoshughulika mambo ya Afrika Mashariki ndani ya hiyo wizara. Lakini kuna mapendekezo kadhaa ya ile tume yanakuja, na naomba mkashirikiane kwenda kuyafanyia kazi. Nyinyi ni wizara muhimu kweli kwa serikali, ndio mnatuunganisha na mataifa ya nje. Tunapozungumzia diplomasia ya uchumi, ni wizara yenu ndio mnaotuunganisha huko. Tunapozungumzia kualika sijui wawekezaji, kutanua biashara ndani ya dunia, ni wizara yenu ndio inatuunganisha. Mambo kadhaa ni wizara yenu. Uhusiano wa taifa hili na mataifa mengine ni wizara yenu. Na mmepata waziri kijana mwenda mbio hapa, very energetic. Kwa hiyo ujana huu usiwafanye kwenda kubishana, mkafanye kazi, mshirikiane, mfanye kazi, wizara ituconnect vizuri huko nje. Waheshimiwa viongozi, basi niseme tu kwamba nawatarajia wote mtakwenda kufanya majukumu yenu kama mlivyopangiwa. Kwa upande wa mahakama tumesomewa takwimu hapa. Ni kweli last time nilimuuliza ni jaji mkuu hapa unaniletea kuapisha tu, lakini wanaopunguzwa kwa kutokuwa waadilifu siwaoni. Lakini leo ametupa takwimu na alishaniandikia ni hawa ambao tumewakuta na hatua hizi zimechukuliwa. Kwa hiyo kwa upande wa mahakama kuko vizuri, lakini kwa wale wengine basi nikigundua kuna hivi na vile, Zuhura anawahusu, na yeye huwa anarusha saa 8 usiku, alfajiri ukiamka hamna kitu. Sasa tusifike huko, nendeni kawajibikeni, kila mtu kwa nafasi yake, mkawajibike ili tusifike huko, Zuhura asiwaone. Mwisho kabisa na kwa ujumla, niwatakie kazi njema na niwatakie kila la heri katika ujengaji wa taifa letu na kufanya kazi zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.